Yes, mambo vipi mtazamaji wa City Classic? Hope utakuwa fresh kinoma noma eh. Asante kwa kuendelea kufuatilia City Classic na mambo yote yanakuwa fresh kinoma noma. Kisha basi unapita kila platform ambayo wewe unaamini sisi tunapatikana. Tupo Facebook, tuko Instagram, tuko Twitter, tuko sehemu zote ambazo wewe unazijua, si ndio eh? Yes, karibu. Yes, tuko katika ukurasa wetu wa YouTube kwa ajili ya kukuletea kitu special sana ambacho huwa tunakifanya kila mwaka ambapo inafika tarehe 26 mwezi wa pili. Lazima tukuletee kitu kama hiki kuhusiana na maadhimisho ya siku ya Bosi Ruge kututoka duniani. So kila ikifika tarehe 26 lazima City Classic tukuletee kile ambacho kitakuwa kimefanyika mule ndani. Na leo tuko hapa kwa ajili ya kukuonesha jinsi ibada ilivyokwenda na watu maarufu waliokuwepo katika siku ambayo ni ya kuadhimisha kwa siku ya Bosi Ruge kututoka duniani. Na kikubwa zaidi ni kwamba waliokuja katika ibada hii walikuwa wanaongozwa na mchungaji Mwamposa, lakini pia kina Dozen, watu ambao tulikuwa tunatuamini kama wanaweza wakaja, lakini wameonekana tena kulingana na kwamba tayari wameshakuwa saidi nyingine, lakini wameonekana pia Nandy, msanii wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia na watu wengine maarufu wengi ambao walikuwepo, ambao kama utakavyoona kwenye clip yetu hii ambayo sisi tunakusogezea. Nikuambie tu kwamba karibu sana, kisha unaendelea kusubscribe, kulike na tukukaribishe kuangalia mwanzo mwisho ibada imeanza vipi hadi imemalizika vipi ya kifo cha bosi wetu Ruge. Sisi kama City Classic tunasema Mungu ampumzishe mahali pema peponi, na tunazidi kumwombea mema tu na kutengeneza pia njia zetu, na sisi baadaye tuna imani tu siku moja tutakutana naye. Kama unavyojua masiku yanaenda na miaka inasogea. Sasa ni mwaka wa pili tokea bosi Ruge atutoke, mwaka wake wa pili, kama walivyofanya ambavyo waliweka utaratibu kama familia kwamba kila mwaka tarehe ambayo alitutoka lazima wafanye maadhimisho ya siku yake, lazima wamkumbuke, lazima wafanye ibada, lazima wafanye vitu vingi ambavyo hata huko alipo hao wanaona kabisa kwamba yupo na ndugu zake na bado wanamkumbuka. Kwa hiyo miaka miwili sasa toka ametutoka Bosi Ruge aliyekuwa mkurugenzi na muasisi wa vipindi kutokea Clouds Media. Kwa hiyo karibu sana, endelea kuwa nasi. Mimi naitwa Jay Waladha Instagram, lakini mwanangu anaitwa IM Kasa Instagram. Mambo yatakuwa mazuri zaidi. Endelea kuenjoy nasi.
Habari za mchana mabibi na mabwana. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya familia ya Profesa Mutahaba na Mama Mutahaba, tunawakaribisheni tena hapa nyumbani kwa ajili ya kumbukumbu ya ndugu yetu, rafiki yetu, kaka yetu Ruge Mutahaba. Ni miaka 2 leo na tunashukuru sana kwa sababu mmejiunga na sisi kwenye siku hii muhimu sana kwetu. Tumechelewa kidogo kwa sababu tunamsubiri bado mtumishi Mwamposa afike hapa. Kwa hiyo tunaomba uvumilivu wenu kidogo, tuendelee kupata nyimbo za kutufariji, and then baada ya hapo atakapofika tu mtumishi tutaanza shughuli yetu. Karibuni sana.
Tunatengua hata ile roho ya ugonjwa huu uliokithiri katika nchi hii, katika dunia hii. Tunavunja kila usambazaji wa aina ya ugonjwa huu. Tunatengua katika wakati huu Jehova. Na kila mmoja aliyekuja wakati huu, aliyekuja katika siku hii, aliyekuja katika kusanyiko hili, tukaondoke na amani, wakaje na afya njema. Bwana Yesu katembee nasi. Tunaomba mfalme wa amani, siku ya leo tunaibariki Ijumaa hii, ikawa ni Ijumaa ya baraka. Tutie nguvu, tutie imani, tutie matumaini kwamba tutakwenda kukutana na ndugu yetu mpendwa Ruge Mutahaba. Zaidi ukampunguzia adhabu ya kaburi, ukamweke pamoja na malaika wako watakatifu, akakusifu siku zote, nasi tukawe na imani ya kukutana naye siku moja huko mbinguni, tukiamini kwamba ametangulia, lakini nasi tutafuata katika njia ile ile. Kwa kuwa siku za mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke zinahesabika. Mbele zako Mungu kasimame, utupe neema ya kuwa na matumaini juu tutakutana na ndugu yetu huyu Ruge Mutahaba. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana Mwokozi wetu, na wote tuseme amen.
Amen.
Mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya familia ya Profesa Mutahaba na Mama Mutahaba, tunawakaribisheni tena hapa nyumbani kwa ajili ya kumbukumbu ya ndugu yetu, rafiki yetu, kaka yetu Ruge Mutahaba. Ni miaka 2 leo na tunashukuru sana kwa sababu mmejiunga na sisi kwenye siku hii muhimu sana kwetu. Tumechelewa kidogo kwa sababu tunamsubiri bado mtumishi Mwamposa afike hapa. Kwa hiyo tunaomba uvumilivu wenu kidogo, tuendelee kupata nyimbo za kutufariji, and then baada ya hapo atakapofika tu mtumishi tutaanza shughuli yetu. Karibuni sana.
Mbinguni, okoe moyo wangu, ngome nyingine sina, na tegemea kwako, usinitupe Bwana, nipe neema yako. Faida, kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Sema amen. Yaani unapoishi ni Kristo, sio wewe tena. Na kufa ni faida, lakini kwa kila anayemwamini Yesu. Usalama wako wa kukufanya uwe jasiri hata mbele ya kifo ni imani katika Yesu. Sema haleluya. Sema haleluya. Imani katika nani? Katika Yesu. Sio tu katika dhehebu, katika Yesu. Sababu unaweza kuwa na imani katika dhehebu, lakini katika Yesu ukakosa. Sema haleluya. Na Yesu hana madhehebu, Yesu ana imani. Kwa sababu unaweza ukasema imani katika dhehebu au dini yangu, lakini Yesu anachotaka hahitaji kujua wewe dini gani, anahitaji kujua unamwamini. Sema amen. Hii dini kila kitu Mungu ametupa hekima wanadamu kupangilia ili watu wawe na makusanyiko.
Yes, na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Asante kwa kuwa na sisi kuanzia mwanzo wa content mpaka mwisho wa content. Hakikisha basi una share kwa rafiki, ndugu, jamaa na marafiki ili uweze kuwa mwanafamilia wetu mzuri kabisa ambaye sisi tunatambua uwepo wako na pia tunakukubali pia. Asante kwa kufuatilia mwanzo mwisho, na hapa ndo tumefikia mwisho. Endelea kuwa nasi katika kila vipindi ambavyo vinapatikana, kila content ambayo sisi tunapandisha kuwa kwanza ili tuongoze kwenye dunia, ili tuende sehemu nyingine. Asante kwa kuwa nasi. Kwa pamoja sisi tunasema RIP Bosi Ruge Mutahaba. Bye bye.